Hiyo tawi ametoka wapi sasa?
Naomba utoke.
Kosa nini? Kukuuliza tu hivyo nimekosea?
Ni hivi, naomba upishe
Ah, wewe naye umefika mbali mno bana.
au nikuitie mwizi?
Haya poa bana, lakini sio poa.
Toka!
Shida ni nini sasa hadi umefikia kote huko?
Mbona uelewi? Naomba utoke kijana, naomba utoke.
Lakini jaribu basi kunifikiria kwa mara nyingine kama haijawezekana leo.
Naomba upishe, naomba upishe, naomba upishe. Naomba upishe kijana.
Poa basi eti. Nakupenda sana.
Zipo 1000 moja. Chagua. Ipi?
Wabosi,
Au vijana wangu.
Mama, kama sisahau, hii ni siku ya pili kuja hapa kwako. Nilichojia hapa labda ni jibu langu tu, maana nilikuachia kazi kama unakumbuka.
Hivi wewe kijana una shida gani?
Hakuna shida.
Cha kwanza umeniita mama. Ina maana wewe unaweza ukamtongoza mama yako?
kama ulivyotuelekeza, mizigo nimeleta hapa.
Sawa sawa. Sema nini? Mzigo ni wenyewe huu.
Bosi, hiyo ngoma ni mpya kabisa hiyo.
Sawa sawa.
Imetoka dukani jana tu.
Sasa fanya kitu kimoja. Huu mzigo huu nitauza, lakini mtambue kesho saa 4. Saa 4 narudia tena, kesho saa 4. Mzigo unatoka bandarini. Ko saa 4. Na uhitaji huo mzigo. Muende kesho mjue saa 4. Mzigo na uhitaji hapa.
Una akili zinakutosha?
Ni mapenzi tu ndio yanayonifanya nikufuatilie kila mara.
Mapenzi tu ndio yanakutuma.
Ndio, hebu wewe fikiria. Hebu wewe fikiria. Leo ni mara ngapi nakuja hapa?
Ni hivi, naomba upisha hapa kwangu.
Mimi sisemi neno lolote lile zaidi ya kukwambia nakupenda.
Kijana, kama umetumwa, staki. Sawa?
Sawa.
Staki.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kuna siku utanikumbuka.
Nitakuitia mwizi.
Okay, poa, bye.
Jamaa, naomba upishe.
Nimeshakupisha mama.
Ondoka sasa.
Mzigo unatoka bandarini.
Kesho saa 4.
Oya, mi bosi mpingi, twenzetu.
Chalaza babu.
Ila moyoni bado lile kovu halijatoka.
Saa 4.
Habari za mwamko kaka?
Oh. Sawa vipi?
Salama, shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Uko sawa?
Wewe endelea, ngoja mimi nije.
Usiniambie. Ehe, wale watoto?
Sasa walikuwa hivi, walikuwa wanachula, walikuwa wanacheza, wengine wanapanda juu ya meza. Sasa ndio kabahatisha umoja, kampiga pala.
Ah, wale wa Sinula. Aha. Ndio.
Mpaka sasa hivi nazungumza nywele hana.
Ah. Sasa mwanangu, huyu hapa na siku bila kumwaga mbolea ungenihusisha ndugu yangu.
Ah, kule kuna mashamba mengi, mbona hayana mbolea
Unamaanisha ni tifutifu.
freshi.
Tope yani.
Eh, sasa
Ha? Oh, dada. Sister. Samahani kidogo basi hapo. Dada, samahani kwa kupotezea muda.
Bila samani.
Ndio, umependeza sana kama tokeo Nyamwezini.
Asante, na wewe pia umependeza.
Hapana, mimi sijapendeza, mimi kama wengine.
Kakangu nisaidie jamani, nimeibiwa. Mwizi jamani, mwizi! Kakangu.
Usipoka.
Na.
Jua bosi anakuwa anazingua sana.
Anazingwaje?
Baby, sikutegemea kama ungenifurahisha namna hii.
Abe.
Ila tu nikupe pongezi kwa mahabu ulionipatia.
Usijali.
Eti nilikuwa siamini kama ungenifurahisha hivi. Ila leo nimegundua kumbe kuna kitu kwako. Na ndo nilichokuwa nakihitaji tangu siku zote nilizokuwa nakusumbua.
Tunafanya kazi nzito, lakini malipo yake kidogo sana. Sasa tusipopata matunda yake huu mzigo, walai afe kipa afe beki.
Ah. Wewe kila siku nakwambia unacheka cheka naye, wewe subiri. Hii kazi ya leo niachie mimi, akizingua naondoka na ubongo wake.
Oi, tunapoteza muda, twende.
Na bado nikupa kidogo tu,
Eti kwa hiyo unamaanisha umenionyesha tu?
yaani kidogo tu.
Unamaanisha na kitu kingine zaidi ya hiki?
Kitu kingine kiko mbeleni kinakuja, usijali kwa hilo.
Basi nitanenepa kwa ajili yako.
Poa, haina shida.
Baby, nahisi joto
Abe, una joto?
sana tu. Fanya hivi nifungue dirisha.
Ah, haina shida.
Hey baby. Nimemwona mume wako huyu hapa anakuja.
Mume wangu.
Naam, ana kitoto kidogo kweli.
Mmefika muda mwafaka kabisa. Vijana wangu nitawapenda sana. Leta huo mzigo.
Mzigo nyoko poa.
Mmecheza mle mle, leta mzigo hapa. Hey. Kwa hiyo mzigo umetoka bandarini. Na imani sasa hapa hatukai sana. Katafuteni wanawake watoto wazuri mkapumzike, then baadaye tutaonana. Chukueni hapa ya maji. Katumie, katafute watoto wazuri utumie.
Fanya chap chap. Bibi, mimi nimeondoka.
Haya.
Fanya chap chap tutakutwa.
Haya, haina shida.
Kwa huu mzigo wote malipo yake ndio hivi.
Babu, changamka babu.
Oya.
Baadaye babu.
Utaka nyingi na saba, upata mingi misiba inamuhusu.
Babu, maneno mengi babu. Nachelewa.
Inamuhusu.
Na huyu ni nani yako?
We mwanamke. Na wewe huku
Kwani umeniona na nani?
unatoka wapi huku?
Umeniona na nani?
We mwanamke, tabia hii
Huyu hapa ni nani yako?
wewe unamuonaje?
Umeanza lini na mtoto mdogo hivi unapelekana wapi?
Wewe huku unatoka wapi?
Umeniona na nani?
Ulikuwa na nani humu?
Huyu ni nani yako?
Sawa. Vipi?
Wewe na huyu nani yako?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mkewe.
Baby vipi?
We baba, kumbe una mke.
Baby vipi? Baby.
Kumbe una mke?
Ah, jamani. Wewe mwanamke.
Ehe.
Vipi tena?
Kulikoni?
Umeanza lini hivi?
Umeona kigeni ni nini?
Wewe. Ah. Basi sawa.
Karibu.
Tendaji.
Ndio. Ah, Bwana Bosco.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana.
Habari za leo?
Salama tu.
Za majukumu.
Ni nzuri, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema, karibu tupo.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Ndio, habari za kazi?
Ah, ni nzuri.
Ndio.
Tupo tunahangaika na mambo ya serikali.
Sawa sawa.
Ndio, bila shaka umekuja kwa swala letu la jana.
Naam.
Sawa sawa. Na wengine?
Nashukuru.
Ah, karibu, karibu.
Shukuru sana.
Karibu sana.
Afisa mtendaji, habari za majukumu?
Ndio. Salama, habari za kwako?
Salama.
Ndio, za huko nyumbani.
Nzuri kabisa.
Ndio. Ase, karibuni sana.
Shukrani.
Karibu sana. Umefika muda mwafaka.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Shukrani sana. Afisa mtendaji,
Ndio.
niliona samasi yangu.
Sawa kabisa.
Nimetii wito.
Ah, ni kweli. Kwanza asante kwa hilo Bwana Bosco.
Naam, afisa.
Ah, huyu kijana nimtumia samasi, sikumwelezea tulichokizungumza jana. Sasa nakuomba ukielezee huku naye akiwepo mbele yako na mbele yetu chochote ulichoniambia jana. Kwa hiyo karibu pia na bwana ajue tulichomuitia.
Nashukuru afisa.
Ndio.
Kwanza nikushukuru kwa sababu jana nilikuletea lalamiko langu na kwa utendaji wako umelifanyia kazi. Afisa, huyu kijana kiuhalisia nimeamua kumuitia mbele yako ili kwamba upate kumshauri. Huyu kijana ana mahusiano na mke wangu, na mpaka kufikia kukupatia taarifa nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu akiwa na mke wangu. Ndio maana nikakupatia taarifa, maana sihitaji mambo mengi na yeye, wala sihitaji vurugu mimi na yeye. Ni kijana mdogo sana kwangu huyu kijana huyu. Kwa hiyo kiuhalisia, ninachokisema mbele yako afisa, mshauri huyu kijana aachane na mke wangu.
Ah, kijana, bila shaka umesikiliza maneno ya Bosco.
Yeah.
Wewe unazungumzaje kuhusu hili?
Kuhusu hili kwanza mimi nashangaa kusema kwamba ana kesi na mimi. Tuseme tu kwamba ni kwa sababu tupo ofisini, na kama tungekuwa sehemu nyingine nje na ofisi, nahisi tusingekuwa tunaongea kama tunavyoongea hivi.